Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja Jenerali Rajab Mabele amewataka watendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kufanya kazi kwa bidii, weledi na ufanisi ili kuendana na kasi ya kufikia malengo ya kuanzishwa kwa JKT pamoja na shirika. Meja Jenerali Mabele amesema hayo wakati wa uzinduzi wa vitendea kazi vya kampuni ya ulinzi ya SUMA JKT Guard Limited na kampuni ya usafi na unyunyiziaji dawa ya SUMA JKT Cleaning and Fumigation Mlalakuwa, Dar es Salaam.
Tunazalisha mali kwa nia ya kusaidia kuwalea vijana na hapo hapo kusaidia kwenye uchumi wa nchi. Na vile vile tunafanya kazi za ulinzi tukiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tukizingatia haya, itasaidia shughuli za uzalishaji mali na utekelezaji wa miradi kufanya kwa wakati, ubora na tija, jambo ambalo litapelekea shirika kupata miradi mingi na yenye tija. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake analo jukumu la kuhakikisha anafanya bidii katika sehemu yake ya kazi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Aidha, Meja Jenerali Mabele ameeleza kuwa magari na pikipiki hizo iwe chachu kwa watendaji ili kuongeza bidii katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya usafi na ulinzi, hali itakayowezesha kupata faida na hatimaye kuongeza vitendea kazi vingine.
Uongozi wa SUMA JKT umejiwekea mikakati ya kuongeza vitendea kazi na mitambo ndani ya shirika, kuwarahisishia watendaji utekelezaji wa majukumu yao. Hivyo leo ninayo furaha kuona tunaweza kuongeza magari idadi 4 yenye thamani ya fedha za Tanzania milioni 710,872,294 na pikipiki idadi 16 zenye thamani ya fedha za Kitanzania milioni 41,600,000.
Aidha, Meja Jenerali Farakh Mohamed mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMA JKT amesema
Swala la kujitanua ni swala moja na swala la kujizatiti katika eneo la kazi ni swala lingine. Kwa hiyo utanuzi uende na uzatiti ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi katika biashara mnazofanya kuliko tu kuwa na watu wengi na maeneo mengi lakini hayaleti tija.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Kanali Petro Ngata amesema vitendea kazi hivyo vitaongeza ufanisi katika utekelezaji na kuongeza vyanzo vipya vya mapato na kuboresha huduma na bidhaa zinazotolewa.
Vitendea kazi hivi vitaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa kampuni hizi kwa kupunguza changamoto zilizokuwa zikijitokeza kutokana na upungufu wa vitendea kazi, na pia vitaongeza wigo wa mapato kwa kuongeza njia nyingine za uzalishaji kwa maana ya line of production.
Katika kuendelea kujenga uwezo, kampuni inaendelea kununua vyombo vya moto ikiwemo magari, pikipiki, mitambo na zana mbalimbali kwa matumizi ya kampuni na shirika kwa ujumla.
Gari hilo la kusafirishia fedha aina ya Toyota Land Cruiser Cash in Transit ina uwezo wa kusafirisha vitu vya thamani kama madini, haipitishi risasi. Pia tairi ina uwezo wa kutembea kilomita 120 kabla ya upepo kuisha ikitokea gari hilo limepigwa risasi. Lina mifumo ya usalama kama kamera, tracking system pamoja na mfumo wa redio. Pia gari la kuzima moto aina ya Volvo Fire Engine ni gari nyepesi yenye spidi kubwa, lina uwezo wa kurusha maji mita 45, lina uwezo wa kuzima moto kwa hosepipe 4. Pia lina uwezo wa kunyonya maji wakati wa zoezi la kuzima moto likiendelea. Hivyo ndivyo vifaa ambavyo vimezinduliwa leo.
Kampuni imenunua gari aina ya Howo Garbage Truck lenye ukubwa wa cubic mita 25, lina uwezo kama ifuatavyo: kuchakata takataka ngumu na laini, kuchukua taka nyingi kwa mara moja na kuhifadhi ndani harufu mbaya ya takataka bila kuathiri mazingira, Vilevile kurahisisha upakiaji na ushushaji wa taka. Pia gari hili lina sehemu maalum ya kuhifadhi taka, kuhifadhi maji machafu kwa taka mbichi. Kazi hizo zote afande utaziona wakati wa kuzindua gari hilo.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limekuwa likiongeza vitendea kazi mara kwa mara ili kuwezesha kampuni zake tanzu na miradi mbalimbali kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ili kuleta tija ndani ya shirika na taifa kwa ujumla. Uzinduzi huo umehudhuriwa na wakurugenzi wa SUMAJKT na JKT, wakuu wa kampuni na miradi, maafisa wakuu, wadogo, askari, vijana, watumishi wa umma pamoja na waandishi wa habari.